Kama ambavyo mimi nimekuwa nikizungumza, ya kwamba 1% tu ndo wanaoongoza hii dunia. 1% ndo wanaoongoza hii dunia. Hawa ndo wanaopanga dunia iende vipi. Hawa ndo wanaopanga kwamba je, tuanzishe vita ama magonjwa. Hawa ndo wanaopanga je kwamba tuue uchumi wa dunia au tusiue. Hawa ndo wanaopanga kwamba tuwafanye nini hawa watu. 1% tu ndo wanaongoza basi hii dunia. 94% ni wajinga. Ni wajinga ambao hawajui wafanye nini, hawajui wanakwenda wapi, hawajui kwa nini wanaishi, hawajui. 94% ni wajinga kabisa. Yaani wao ni wafuata, yaani ni bendera fuata upepo, wao wanaburuzwa. Au 1% wanaoongoza hii dunia ndio wanawatumia hawa 94% ambao ni wajinga, ambao hawajui kwa nini wamezaliwa, hawajui kwa nini wanaishi, hawajui. Wao ni bendera fuata upepo. Sasa Elon Musk ni mmoja wa watu wanne katika top 10, katika watu 10 wenye ushawishi, wenye nguvu duniani. Elon Musk ni mmoja, yuko nafasi ya 4 na ushawishi na nguvu kubwa sana duniani. Elon Musk. Wewe jiulize, Elon Musk amemfanyia kampeni Donald Trump. Amemfanyia kampeni Donald Trump. Elon Musk huyo. Kampeni kubwa sana. Kubwa sana. Na Elon Musk ametumia karibia bilioni, oh no, samahani, ametumia dola za Kimarekani milioni 150. Huyo ni Elon Musk kumsupport ama kumuunga mkono Donald Trump. Ikafika hatua Elon Musk bilionea, nazungumzia bilionea namba 1 duniani, ikafika hatua ameenda kufanya kampeni kabisa. Amekwenda kufanya kampeni kabisa kumsaidia Donald Trump ashinde kwa rais wa Marekani. Hatujui ni kwa nini. Ndio maana nimesema wote ambao basi mnatufuatilia, wote ambao mnatufuatilia, unaandika tu hapo historia ya dunia. Nenda moja kwa moja YouTube pale, andika historia ya dunia. Unapoona account historia ya dunia, comment, like, subscribe, like na ucomment ili uendelee kupata taarifa na maarifa. Wote wafuasi wote, kama unataka kujifunza, kama unataka kujua, kuongeza maarifa na taarifa, usiishi maisha ya kuungaunga, maisha ya michongo michongo, basi fanya mchakato kwamba nenda moja kwa moja, nenda YouTube hapo hapo, andika historia ya dunia, itakuja account moja kwa moja, comment, like na kusubscribe, au subscribe, comment na kulike. Wote mnaonifuatilia mimi Mpoki Buyah Kamina Mwandagasya, tupo sisi kama tupo, tulikuwepo kutokako ni amani, amani kama mbinguni, lakini amani hiyo iko mbinguni peke yake, maeneo mengine amani hakuna. Asante sana Shwabwe Mnyama kutoka Dar es Salaam. Asante sana Jackson Balagi kutoka Dar es Salaam. Asante sana Bwana Samson Arias Andrea kutoka Mpanda Tanzania. Wote ambao mmeendelea basi kutufuatilia. Sasa jiulize, naendelea.
Andika historia ya dunia hapo YouTube, basi utapata channel yetu mpya.
Kumbuka mimi Mpoki Buya, mimi sio mtu wa taarifa, mimi ni mchambuzi.
Huko ndiko ambako utakuwa na back to back chambuzi mbalimbali kuhusiana na kile ambacho kinaendelea duniani.
Mimi nakuchambulia kitu ili kikuingie, na kuchambulia kitu ili kikukae sawa, ili ukielewe, na kuchambulia kitu ili wewe ujue unakwenda wapi, umetoka wapi, tunakwenda wapi, tumetoka wapi, na ni nini tunataka tufanye.
Ukishindwa kupata kwa kuandika historia ya dunia YouTube, basi nitafute moja kwa moja mimi Mpoki Buya Kamina Mwandagasya, kwenye namba zangu nitakupa link ya moja kwa moja. Kwa hiyo tunahama huku kwenye channel hii ya Mpoki Buya Mwandagasya, tunahamia kwenye channel mpya ya historia ya dunia.
Sasa nipo mimi na bilionea Elon Musk alivyo.
Andika historia ya dunia utanipata basi moja kwa moja.